Usisahau kusubscribe na kubonyeza alama ya kengele.
Hii ni OSTV. Leo tumepita mitaa ya Majengo kuzungumza na mashabiki kutokana na ile game ya tarehe 8 kuahirishwa kati ya Simba na Yanga. Sasa mashabiki wao wanao la kuzungumza. Kumekuwa na maneno mengi sana kuhusiana na TFF, bodi ya ligi, Simba yenyewe na Yanga yenyewe, lakini sasa watu wa mwisho ambao huwa wanaweza wakazungumza ni mashabiki. Sasa tuko live kutokea mitaa ya Majengo kuzungumza na mashabiki wao wanasemaje kutokana na game kuahirishwa. Yeah, sasa tuanze na mashabiki mmoja mmoja. Mambo vipi?
Mambo safi ndugu.
Naona uko shughulini bwana, unahangaika bwana. Pilika pilika asubuhi.
Ni kweli tupo shughulini hapa, tunapika pilika kidogo kidogo kupata riziki iftari.
Sawa bwana, unaona umevaa jezi ya mnyama kabisa, unaonyesha wewe ni shabiki kindakindaki wa timu ya mnyama.
Mimi shabiki kindakindaki kweli, yani sio utani, yani kindakindaki kweli, soko la Majengo.
Sawa, hebu tuambie kutokana na game kuahirishwa tarehe 8, wewe unazungumziaje kama shabiki?
Mi bwana nazungumzia cha kwanza kabisa tunapeka lawama TFF. Hatujui kwanza kwa nini ratiba badilishe kwa ghafla, yani ghafla tubinivua kabisa ratiba. Umeona wakati mimi niko na mpango nimpige mtani wangu goli 4. Umeona bwana mtani akakimbia mpaka leo hivi ninavyoongea ni hapa ibaki tu kwamba tu story, hatujui hatima yetu. Kuna jamaa pata hasara mndoka mbali huko mikoa mbalimbali, kuna Dar es Salaam, hatima yake wamekaa kiwanjani, mechi imeahirishwa. Kwa hiyo mimi kama niko shabiki kindakindaki, yani nina machungu sana yani na TFF. Sielewi wana maana gani yani nchini mwetu hapa.
Kwa hiyo mtani haja kukimbia, kumbe ni TFF ndio ambao wamezingua.
Kwa 100% mtani wangu yuko vizuri, hajanikimbia. Ila uongozi wa juu serikalini, TFF nzima, hapo ndo hatuelewi walikuwa wana maana gani game ile kuahirisha kwa haraka haraka.
Ukiwa kama shabiki unafikiri tufanye nini ili game ya mpira wa miguu iendelee kuwa sawa?
Mimi ninachokiomba cha kwanza kabisa yani TFF nzima ivunjwe, tuanze upya kuchagua viongozi wengine, maana hawana akili. Kwa sababu huwezi timu ikapangwa muda maalumu tena mnaahirisha kwa ghafla tu, yani tu wanaamua wenyewe tu. Wakati watu wapata hasara kutoka mikoani sehemu mbalimbali, wakafika Dar es Salaam, nia na mazumuni waangalie mpira kwa raha zao. Leo hii mtu anafika pale anaambia na mpira saa 11. Inafika saa 1. Mara huu tumeahirisha kwa ajili ya kiongozi fulani. Kweli mimi nimeumia sana yani.
Aya noma, huyo ni shabiki wa kwanza ambaye tumezungumza naye. Pia kuna shabiki mwingine yuko hapa anauzauza ndizi bwana. Ngoja nimsogelee. Mambo vipi mwanangu?
Dai bwana safi niambie.
Fresh mzima.
Kama kawaida.
Hebu tuambie bwana, kutokana na game kwa kwanza ushabiki wa timu gani?
Mimi mshabiki wa Simba Sports Club.
Hebu tuambie bwana, kutokana na game kuahirishwa na mtani wako tarehe 8, unazungumzaje hili swala kama shabiki?
Kwa upande wangu kama mshabiki kindakindaki wa Simba Sports Club kwamba sijapendezewa. Cha kwanza sijapendezewa, na cha pili kwamba tunakuja katika swala la utendaji kwenye kazi. Sawa? TFF wametangazia kwamba game ni tarehe 8 saa 1 saa 11 kamili. Sawa. Sasa tunakuja sisi kwamba tunajiandaa mashabiki kutoka mbali. Tumetoka mikoani wengine, wametoka mikoani wengine, wengine kwa pale Dar, sawa. Tunaingia, tunakata tiketi, tunaingia uwanjani mpaka saa 8 kwamba tunaambiwa kwamba game kwamba ni saa 1. Sawa. Inakuja game saa 1, sasa tunakaa tunasubiria game saa 1, mara saa 10 wanaingia Yanga uwanjani. Wanafanya home up, wanaingia vyumba vya nguo, wanasubiri game. Baada hapo tunaambiwa tena game kwamba Simba wanaingia uwanjani saa 12, wanafanya home up tena, sawa, wanaingia tena vyumba ndani vya nguo, sawa. Inakuja taarifa kwamba game baada ya saa 1 sasa game inakuwa imeahirishwa. Sawa, game kwamba hakuna tena. Sawa. Umeona kitu? Kwamba game hakuna. Je, inakuwa sisi tumetoka mbali mikoani, watu wametoka mbali mikoani, wameingia uwanjani, unaambia kwamba game hakuna. Na game ilikuwa saa 11, wakaweka ratiba ikawa saa 1. Ikaja tena ratiba ikazungumza kwamba game hakuna. Umeona? Hichi kitendo kusema kweli kwamba kuanzia bodi ya ligi, sawa, bodi ya ligi ya TFF pamoja na chama cha mpira cha mkoa wa Dar es Salaam kwamba hajatendea haki sisi mashabiki. Umeona?
Okay. Kwa hiyo hii ina athari kiasi gani kwa wewe kama shabiki?
Kama mimi kama mshabiki wa Simba Sports Club, sababu kwa na ratiba nyingi. Sababu nikitoka nikicheza game na Yanga, sawa, nakuja kucheza na game na Coast ambayo ni kesho tarehe 11. Inakuwa sasa game ya Yanga mimi sijui nitapangwa lini, sawa, na kesho na game ya Coast. Je, kesho mimi nitacheza au sichezi? Bado sijui kama nitacheza au sichezi. Umeona? Bado pia hapo nikitoka game ya Coast, sawa, inabidi nisafiri niende South Africa kucheza na Kaizer Chiefs. Sawa, mpaka dakika hii hatujui game ya Yanga inachezwa lini, sawa, na game ya Coast inachezwa lini. Sababu game ratiba inaonyesha kwamba Coast za kesho. Je, game ya kesho ya Coast tutacheza au hatuchezi?
Alafu vile vile tumetoka huko tumeenda Dar es Salaam. Sawa. Vile vile tumetoka mkoani tumeenda Dar es Salaam.
Tumelipa tiketi, tumegharamikia nauli, hela zetu. Je, hatuelewi hatima hii mpaka leo tulipo hapa. Je, mechi ikirudiwa tutakata tiketi upya au tutarudishiwa hela zetu au tutaingia bure? Hatujui hiyo.
Sawa.
Kwa hiyo tunazungumza kwamba bodi ya ligi, sawa, pamoja na viongozi wao, sawa, na chama cha mpira cha mkoa wa Dar es Salaam, sawa, watufikirie sisi mashabiki ambao tumepoteza nauli zetu, tumepoteza kiingilio zetu, sawa, tumekuja kuangalia burudani ya Simba Sports Club pamoja na wana Jangwani, sawa, wazee wa utopolo, au sio? Lakini natokeza game kwa hakuna gharama zote sisi ambao mashabiki waliokwenda uwanjani na wametumia safari zao, wametumia gharama ya kula, gharama ya usafiri, gharama ya vinywaji, na wengine acha hivyo pia wamefunga mwezi mtukufu wa Ramadhani, unakuja unaambia game inaisha. Je, huyo mtu unamfikiriaje? Kwa hiyo bodi ya ligi ya TFF, sawa, na chama cha mpira cha mkoa wa Dar es Salaam pamoja na serikali nzima ya Mama Samia Suluhu Hassan, sababu ndi mama yetu sasa hivi anatuzungumza, waangalie kwa kina, waangalie kuna dudu gani ndani ya TFF, waangalie dudu gani ambao upo ndani ya bodi ya ligi. Sawa, sababu sisi kama sisi mashabiki, sawa. Haya, unakuja leo unatuambia kwamba mechi tarehe 20. Je, mimi nitaenda? Je, mimi nitaenda? Sitoenda sababu tayari na uchungu na langu lipotea. Kwa hiyo serikali nzima ya Mama Samia Suluhu Hassan waangalie ndani ya bodi ya ligi, sawa, ndani ya TFF, shirikisho la TFF la mpira wa miguu Tanzania, sawa, waangalie kuna dudu gani ambao umefanyika. Sawa. Sababu ndani ya viongozi wa TFF kuna viongozi wa Yanga, ndani ya viongozi wa TFF kuna viongozi wa Simba. Je, waangalie kuna dudu gani ambao umefanyika ndani ya mechi ile.
Hayo ni baadhi ya maoni ya mashabiki kutoka hapa Majengo. Hebu tukaangalie wengine wanasema nini kuhusiana na game kuahirishwa kati ya Simba na Yanga tarehe 8 Jumamosi. Bwana, kwenye pita pita tumekutana na mama pia hapa ambaye naye ni shabiki kindakindaki wa timu za mpira. Mama, habari yako?
Salama hali.
Salama. Mama, hebu wewe kama shabiki unazungumziaje kuahirishwa kwa game kati ya Simba na Yanga tarehe 8? Wewe kama shabiki.
Mi kama shabiki niliumia kwa kweli, maana kuna watu wamepata hasara zao, wametoka mikoani, wamelipa nauli zao. Kuna wengine wamewacha watoto wao hawajawapikia, wameenda kuangalia mpira, lakini baada ya hapo mpira umeahirishwa. Yaani watu wako kwenye swaumu, yaani ni kitu ambacho kwa kweli Tanzania mi naona mpira sio kazi. Mi naona wanaweka mpira ni burudani, ila mpira ni kazi kama kazi zingine watu wanazozifanya.
Unafikiri kosa liko wapi wewe kama shabiki wa mpira?
Mi naona ni TFF wala sio Simba wala Yanga. Mi naona kosa ni TFF kutokutoa taarifa mapema na kuwaambia watu kama mpira tayari ni saa 1, na walisema mpira unaanza saa 11. Watu wameacha kazi zao wameenda kuangalia mpira, afu matokeo hapo wanakuja kusema mpira saa 1. Kwa hiyo kosa sio timu, kosa ni uongozi, uongozi mbovu. Mpira wa Tanzania ni siasa, sio mpira. Mi kama shabiki kwa kweli niliumia.
Bwana sawa, kama nilivyokuambia tuko mtaa wa Majengo sokoni kuzungumza na nimepita pita chocho chocho fulani hivi nimekuta wazee wakizungumza ya kwao kuhusu game kuahirishwa kati ya tarehe 8 kati ya Simba na Yanga. Sasa mimi nisiwe mzungumzaji kwa sababu wao wapo na nimewakuta wanazungumza kwenye kijiwe chao, acha niwaache wao. Bwana, mambo vipi?
Asalama kaka.
Habari ya muda huu.
Nzuri tu.
Wewe kama shabiki kindakindaki, wewe shabiki wa timu gani kwanza?
Dar es Salaam Africa.
Die Young African. Hebu tuambie wewe kama shabiki unazungumzaje mchezo wa tarehe 8 kuahirishwa? Kwanza kusogezwa, lakini pia kuja kuahirishwa kabisa. Wewe kama shabiki unazungumziaje?
Mimi swala nalizungumzia kwamba bodi ya ligi pamoja na TFF wenyewe wamefanya makosa kuahirisha kusogeza mechi ghafla pasipo kutoa taarifa kisheria kabla ya masaa 24.
Sawa, wewe sasa imekuasili nini kama shabiki?
Imeniathiri kwa sababu sisi ni wadau wa soka tunaotumia gharama kuangalia masuala nani, kuangalia mechi kwa kutumia gharama, na bado kuna mashabiki ambao wamepata hasara kutokana na gharama ambazo wamelipia pale uwanjani na mechi ikawa imesogezwa na kuharibika.
Kuna shabiki yoyote kati yenu hapa alilipia mchezo wote kati yenu? Alienda uwanjani akalipia mchezo? Shabiki yoyote kati yenu hapa?
Uwanjani hatujaenda, ila na sisi kwanza, na mimi naomba kuchangia kidogo. Kwa jina naitwa Hamadi Sadu. Yaani kusema ukweli, hata sisi huku viwanja ambavyo tunaenda kuangalia kwenye TV, na sisi tulikuwa tayari, wengine wapo ambao walichukua hata hela wakasema, jamani, leteni hela zenu, uwanja usije ukajaa mkakosa nafasi za kufanyaje, za kuangalia. Lakini kwa kitendo kilichofanyika kwa kweli huko Dar es Salaam ni ndivyo sivyo, lakini wale watu nao ni binadamu. Binadamu wana haki ya kutokukosea, na kutokukosea ni sawa kile kitendo walichokifanya, lakini kikubwa zaidi wamepata hasara wale ambao waliofika uwanjani kulikoni sisi ambao tulikuwa watazamaji wa kwenda kuangalia kwenye TV. Mimi la kwangu ni hilo, lakini kile kitendo kiangalie kwa makini, kisije kikajirudia tena.
Wewe ni shabiki wa timu gani?
Mimi yani ni shabiki, mimi naweza nikashabikia mfano kama hapa Dodoma ni Dodoma Jiji. Lakini mimi ni mpenzi wa Simba. Lakini kwa hapa ni Dodoma Jiji, maana niko ndani ya jiji la Dodoma. Kwa hiyo na wale wa Dodoma wote wao wapenzi wa jiji la nini? La jiji Dodoma.
Kuahirishwa kwa mechi na kusogezwa kwa mechi, unahisi timu gani ambayo haikwenda sawa kimatakwa na kanuni za ligi?
Kwa majina naitwa Amiri Rove, niko soko Majengo. Kuahirishwa kwa mechi au kusogezwa mbele, naweza kuzungumza kwa namna fulani kwamba kusogezwa mbele ni kusogezwa, inaweza ikasogezwa kwa masaa, inaweza ikasogezwa kwa masaa mawili kama ilivyofanyika, lakini kuahirishwa ni kuahirishwa mpaka hapo atakapotangazwa kama hivi. Hatujui itachezwa lini, lakini hapo TFF pia nao wamekurupuka. Kukurupuka kwao ni vipi? Saa 11 wale hawakupeleka marefa uwanjani, wapeleka marefa uwanjani waone namna gani sasa dakika 15 zile zisubiriwe na mechi imalizike. Pia saa 1 hawakupeleka marefa. Marefa wale wakae dakika 15 wamalize mpira tuone. Yangu ni hayo.
Unafikiri ni timu ipi ina makosa kati ya Simba na Yanga? Kwa sababu moja ilipewa taratibu wote, timu zote zilipewa taratibu kwa game kusogezwa kwenda saa 1, lakini Yanga ilienda saa 11, lakini pia Simba ikaenda saa 1. Yupi ana haki ya kupata pointi 3 unapomwangalia?
Mwenye haki ya kupata pointi 3 ni Dar es Salaam Young Africans kwa sababu yeye alienda uwanjani kwa kufuata kanuni kisheria. Mimi kwa maoni yangu naona Dar es Salaam Young Africans ndio yenye haki ya kupewa pointi 3.
Kwamba Simba hana haki.
Ana haki.
Kwa nini?
Kwa nini? Ni
Simba alipokea ratiba mabadiliko ya kusogezwa kwa game na aliyatimiza. Kwa hiyo hana haki ya kupewa pointi 3.
ni nini ile taarifa ya Simba waliopokea inaonekana sio halali, kwa sababu ingekuwa halali ingekuwa imetolewa kabla ya masaa 24. Unaona bwana, ndio kigezo ambacho mimi nakiona kwamba Simba hawana haki ya kupata pointi 3.
Lakini kweli TFF alitoa taarifa na unafahamu
TFF kutoa taarifa kwa klabu zote mbili.
kwamba game kusogezwa.
Walitoa taarifa kwa klabu zote mbili.
Lakini Simba ilifuata ile ratiba ya game kusogezwa.
Ilifuata.
Kwa hiyo haina haki pia.
Kinachosababisha ikose haki kwa sababu ile taarifa iliyotolewa haikutolewa kabla ya masaa 24 kama kanuni ya sheria inavyoagiza.
Kanuni ya sheria inasemaje?
Inasema panapotokea mabadiliko katika mechi husika, taarifa inabidi zifikie klabu mbili husika, taarifa yani klabu zipelekewe taarifa kabla ya masaa 24 kwa mujibu wa kanuni ya sheria inavyoagiza.
Sawa, kuna mzee mwingine yuko kwa pembeni hapa, ngoja tuzungumze naye bana. Habari yako mzee wangu?
Safi, habari yako bwana?
Salama. Wewe ni shabiki wa timu gani?
Mimi si mshabiki wa timu yoyote, sina ushabiki wowote isipokuwa labda tu ni ya matukio yaliyotokea.
Hauna ushabiki wowote? Hebu basi tuzungumzie matokeo jinsi yalivyotokea. Wewe kama wewe sio shabiki, hebu tuzungumzie wewe unafahamu nini imekuwa ni kwa sababu wanaokuzunguka wengi ni mashabiki, hata hapa tunavyopiga story wengi ni mashabiki. Hebu tuongelee jinsi mchezo ulivyokuwa mpaka kuahirishwa, kusogezwa.
Mechi yote watu walijua ni saa 11, umeshaelewa bwana. Baada ya muda tena ikasogezwa mbele kidogo, ina maana imesogezwa mbele, sio kuahirishwa, umeshaelewa. Kwa mantiki ilikuwa timu zote zifuate utaratibu unaotakiwa, umenielewa? Ndio maana yake. Kwa hiyo ilikuwa atii sheria, amri, atii amri, umeshaelewa bwana, ya viongozi wao ambao tayari ndio wenye mamlaka.
Nani atii sheria? Kwa timu gani haikutii sheria au haikutii mamlaka?
Mimi naona Yanga haikutii mamlaka.
Kwa nini?
Sasa sijui kwa sababu zao wenyewe sisozijua mimi.
Wewe wanakuita nani?
Mimi naitwa Lucas Safari aka Machele, shabiki wa Young Africa.
Wewe ni shabiki wa timu gani? Ukiwa kama shabiki wa Young African, hebu tuambie bwana, kutokana na mchezo kuahirishwa siku ya Jumamosi, unazungumzaje wewe kama shabiki binafsi? Imekuasili ama?
Imetuasili sana kwa sababu kwanza tulikuwa tunajua hawa mikia safari hii wafe nyingi, maana walikuwa wanatamba wakicheza na watoto wenzao, wanaona hawa Yanga tutawafunga, kumbe Yanga ni timu kubwa, na sisi tulikuwa tunawasubiri vizuri. Washukuru hawa TFF kwa sababu wao wanakuwa kama wanawapendelea. Kwa hiyo mechi hii kwanza yani imenihuzunisha sana, maana nilikuwa nimejiandaa vizuri kushangilia, nimekuja na vuvuzela langu hapa nipige pige kelele, nikaona da Bwana, nilijisikia ovyo sana yani kwa ujumla tu kwamba TFF yetu hii kama ingekuwa mimi ndo kiongozi wa nchi, wote vuruga, timua, kwa sababu hawana msimamizi wa mpira, wanaonekana hawana uelewa wa mpira, hawajui nini maana ya ushabiki, hawajui kwamba kitendo cha kuahirisha mechi kunaweza kukatokea hata maafa, matatizo, maana dabi ni kitu kikubwa. Ukifuatilia sana dabi ni kubwa sana, watu walikuwa karibia nusu ya nchi upande huu huku, wote wako uwanjani. Kwa hiyo yani TFF inaonekana kimpira hawapo sahihi.
Lakini TFF wamesema bodi ya ligi ndio inashughulika na hilo swala.
Kushughulika sio tatizo, inatakiwa utoe yani waeleze kitu sahihi, kwa sababu kushughulika sio tatizo. Kwa mfano hata kama ni wewe au mtu mwingine, umeshamwambia mtu bwana, Jumapili tunaenda kwenye kikao, alafu Jumapili hiyo hiyo watu wameshajiandaa asubuhi, mtu kaahirisha kazi zake, kaacha mambo yake yote, anakuja hapo anasema kikao kimeahirishwa ghafla tu. Na maana ile swali inakuwa kama yani mpira wetu ndio maana hauendelei. Tunakuwa tunafanya vitu kama vya kitoto. Unaona? Wale ni TFF. Ndio maana hata kila siku tunatoa ushauri. Wafute haya mambo ya nini, si watafute watu wanaopenda mpira, wanaojua mpira, wajue uchungu wake. Maana mtu kajiandaa, akatumia gharama, akatoka mbali, anafika Dar es Salaam, anakuta ile mechi imeahirishwa. Kwa hiyo inakuwa yani kama wanafanyia watu ukatili. Kwa hiyo kama viongozi wa nchi waliangalie swala kama hili.
E bwana, moja kati ya nyenzo nyeti kwenye mpira ni mashabiki, na mashabiki ndio kila kitu kwenye kila mpira. Sasa tumezungumza na mashabiki kutoka hapa Majengo, nao wamekuwa na yao ya kuzungumza kuhusiana na game kuahirishwa kati ya tarehe 8 kati ya Simba na Yanga. Wametoa ya kwao. Cha msingi ni kusubiri TFF tamko lao rasmi baada ya bodi ya ligi kutoa tamko lao, lakini pia tusubiri masaa 72 yanasema nini bana. Mimi naitwa D-Star, nyuma ya kipaza, lakini pia nyuma ya kitakatifu cha picha yupo mnyama mkali Dante amesimamia huu mchongo. OSTV kwa ajili yako, we out.
Asante kwa kutazama OSTV.